Kama mkoa tunayo malengo makubwa ya kuendelea kukuza elimu katika mkoa wa Geita na kuhakikisha pia tunaendelea kufanya vizuri kama ambavyo maeneo mengine yanafanya vizuri. Niendelee kutoa wito kwa viongozi wa Waja. Hapa Waja mmezungukwa na shule nyingi, nimefurahi kuwa mnafanya mitihani ya kuchanganyika, lakini yawezekana kwenye shule jirani zenu wako walimu wanapungua wa hesabu, wa physics, na hili mnalijua kuwa katika serikali tunao upungufu wa walimu wa sayansi. Tusaidieni ili ile sentensi anasema ukitaka kwenda mbali uende pamoja na wenzako, ili msiende peke yenu mkaacha wenzenu mbali. Ili mimi nikishangilia matokeo ya 10 bora ya shule moja, ikija matokeo ya mkoa nayo yatie moyo. Maanake nashangilia Waja 10 bora, alafu ingia matokeo ya mkoa mzima. Sasa hii tena imekuwa mbona huku hatumo kwenye 10 bora? Ili tuweze kwenda pamoja. Kwa hiyo naomba muendeleze juhudi hizi, mtoe ushirikiano kwa majirani zenu, kaeni nao muone namna ambavyo mnaweza mkashirikiana hata kwa kurekodi. Siku zetu wanarekodi vipindi, wanawapelekea watoto, wanawaonyesha, au unatoa hata part time mwalimu wako mmoja, anamwambia angalau kwa wiki atakuwa anaenda siku moja kufundisha hesabu mahali ambako hakuna mwalimu, ili angalau twende pamoja. Kweli unaweza ukaenda peke yako ukafika mbali, lakini wanasema utakaa muda mrefu. Kwa hiyo tunakuombea ushirikiano huo uendelee pia kuhakikisha nafasi yako pia inakuwa na matokeo mazuri.
Kuna kila sababu ya walimu na wataalamu mbalimbali kutoka shule za Waja kushirikiana na shule zingine, hasa shule za government, kwa ajili ya kubadilishana ujuzi ili basi iweze kuhakikisha kwamba mkoa mzima wa Geita na mji wetu wa Geita unaweza kufanya vizuri kwa pamoja. Kwa maana kwamba isiwe Waja tu ndio inafanya vizuri kwenye mkoa na wakati shule zingine zikawa zinafanya vibaya. Hili ni jambo ambalo ni zuri. Kwanza kabisa tunahamasisha ushirikiano kati ya serikali na upande wa private, lakini tunahamasisha ushirikiano wa shule na shule ili kwa pamoja tunaweza kuijenga na tunaweza kuinua elimu yetu. Kwa hiyo sisi kama Waja tuko tayari wakati wowote, iwe usiku iwe mchana, tutakapoambiwa kufanya chochote na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa au na kiongozi mwingine kwa habari ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaenda juu, tuko tayari kushirikiana na kutoa cooperation yote ambayo itakuwa inahitajika kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Hata kama ni walimu kwa ajili ya kubadilishana ujuzi na walimu wengine, tuko tayari kutoa walimu wetu kwenda kubadilishana ujuzi. Kama serikali kama sasa hivi ambavyo inaendelea kupambana kuhakikisha kwamba inaandaa miundombinu kwa ajili ya madarasa, kwa ajili ya kufundishia wanafunzi, ni kweli kwamba madarasa tu hayatoshi. Kuna mambo mengi sasa yanakuja hapo. Kuna masuala mazima ya mazingira halisi ya mwanafunzi anayokaa kwa ajili ya kusoma. Ukiangalia kuanzia darasani, sehemu anayolala, chakula anachokula, hivi vyote vinapelekea jinsi ambavyo mwanafunzi anaweza akafanya vizuri. Lakini ukiachilia mbali hivyo, motivation kwa wafanyakazi. Lazima wafanyakazi waweze kuwa na morali ya kufanya kazi. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba wale walimu ambao wanatoa elimu kule wana morali, mambo yao yote, maslahi yao yote, sijui yale madaraja na kadhalika, yote yaweze kuwa yamefanyiwa kazi ili basi tuweze kuboresha hii sekta ya elimu. Lakini katika swala zima la Wizara ya Elimu, basi mitaala mbalimbali iweze kupitiwa vizuri, maana tuna mitaala ambayo ni ya siku nyingi sana, mingine ambayo tunaitumia. Tupitie ili tuweze kufika sehemu, tuende na wakati ambao tuko, ili tuweze kuboresha elimu yetu.
Ni jambo jema amelitoa katika ushauri ambao umetoa, ni jambo jema, maana kama kweli walimu wakichangiana huku na huku inaweza ikaleta tija nzuri katika mkoa wetu wa Geita. Kwa hiyo katika jambo hili ambalo amezungumza ni jambo jema, kama kweli katika mkoa mzima wakishikia katika mashule yote ya binafsi na mashule yote ya serikali kwa kujumuisha walimu, itakuwa ni jambo jema. Na vile vile kitu ambacho mimi ninachokielewa katika shule za binafsi kufanya vizuri, zinafanya vizuri kwa sababu moja kuu kwamba walimu wale wanajituma, na vile vile walimu wale unakuta wana mkakati mzuri katika elimu na katika kujenga vizuri watoto. Katika jambo hili na hata katika shule zetu za serikali zikiwa na motisha nzuri kwa walimu wake, inaweza likawa ni jambo jema ili walimu wakafundisha jambo jema, wakafundisha watoto wetu na wakafanya matokeo mazuri.
Katika mtihani wa moku mkoa, Waja Boys ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule 114 na wanafunzi wote 60 walipata daraja la kwanza, hakukuwa na daraja la pili, la tatu wala la nne.
Waja Girls ilishika nafasi ya pili kati ya shule 114 na wanafunzi wote 46 walikuwa na daraja la kwanza, hakukuwa na daraja la pili, la tatu wala la nne. Kidato cha nne katika mtihani wa TAPIE kanda ya Ziwa, Waja Boys ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule 13. Daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 56, daraja la nne daraja la pili wanafunzi 4, hakukuwa na daraja la tatu wala la nne wala aliyefeli. Waja Girls ilishika nafasi ya pili kati ya shule 13. Daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 41, daraja la pili walikuwa wanafunzi 4, hakukuwa na daraja la tatu, la nne wala aliyefeli. Katika mtihani wa Prinecta Geita mji, Waja Boys ilishika nafasi ya kwanza kati ya shule 16 na wanafunzi wote 60 walipata daraja la kwanza, hakukuwa na daraja la pili, la tatu, la nne wala aliyefeli. Waja Girls ilishika nafasi ya pili kati ya shule 16 na wanafunzi wote 45 walipata daraja la kwanza, hakukuwa na aliyepata daraja la pili, la tatu, la nne wala aliyefeli. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo haya ya wanafunzi wanaohitimu leo yanazidi kutupa imani kubwa kwamba tutafanya vizuri sana kwenye matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha nne uliofanyika hivi karibuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo hayo yamehanikizwa na uwepo wa walimu bora mahiri.
Kama vile ambavyo umesikia pia kwamba tunaamini kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ndio maana tumekuwa tukiwekeza pia katika masuala ya kiroho na imewasaidia watoto kuwa na maadili mema na ya kumjua Mungu na kumhofu Mungu na kufanya vizuri katika maeneo yao ya masomo na hata katika jamii pia. Nichukue nafasi hii kuwapongeza watoto wangu wanapoondoka. Wanaondoka sasa, wamemaliza kidato cha nne, yani wamemaliza O level. Mnajua maana ya O level, ordinary level. Kwa maana hiyo kumbe bado mnaendelea, bado mna safari. Kwa hiyo hapa yani ndo kwanza bado. Mimi nakumbuka nilipomaliza form 6 nadhani, kuna babu yangu akanambia, mimi niliona kama vile nimeshapiga hatua. Babu yangu akanambia, tena ni babu. Sasa mimi leo ni mama nawaambia. Aliniambia yani mjukuu wangu safari bado, na kweli nikaona kumbe ilikuwa bado. Kwa hiyo hata mimi nawaeleza leo ya kwamba hapo mlipo bado mna safari. Kama vile mwenyekiti wa bodi alivyosema, unawaza nini? Unataka kuwa nani? What your destiny want to be? So ina maana kwamba ustruggle ili basi ufikie zile ndoto zako. Ndoto zako ni nini? Hakikisheni mnatembea katika maono yenu na ndoto zenu ili muweze kuzitimiza.